Wao wamesaidika. Na kwa hayo machache, Mr. Speaker, nitafikisha hapo.
Thank you very much. Thank you very much, Ngugi. Value addition. That's a very good policy.
Yeah. Asante sana, Mr. Speaker.
Oh, karibu Meshak.
Asante sana, Mr. Speaker. Concentrate here. Yes. Member mwenye ametoka hapa ameongea vizuri. Na kuna mahali nilikuwa na hao wakubwa kwa meeting. Hiyo maneno yako ya process ya coffee hiyo iko kwa table. Inakuja. Lakini mimi swali yenye niko nayo kwa hizo places ya coffee, the regimes yenye wamesha lead hii county walikuwa wanatoka hiyo hata hizo ma places na wakufikiria hiyo. Nikiangalia Mr. Uhuru Kenyatta anatoka pali coffee iko, ako na shamba ya coffee. Kwa nini hakuleta hiyo processing hiyo wakati yake? From 1963, from 1963 pali yenye coffee inatoka, president amewahi toka hapo mara tatu na hawajawahi fikiria hiyo maneno. Unajua kama kuna maneno zingine tunaongelea hapa, lazima sisi tuangalie leaders yenye tunachagua. Juu kama wewe umekuwa na president karibu mara tatu na bado unakuja hapa unalialia, unalialia, unalialia kama kitu ingine. We have to elect good leaders to take us somewhere, not people who are just interested in their stomach. Another thing, Mr. Speaker, wenye nataka kuongea, mimi nikitembea kila mahali, kila mahali nasikia community yetu wanatusi sana. Mara o sisi ni wajinga, mara o tukipata tu maendeleo kidogo sisi tunatusiwa. Na mimi nilisema kama tunaweza kuwa wajinga juu tuko na paya Homa Bay, wacha tukue wajinga kama Wajaluo. Kama tunaweza kuwa wajinga juu tunajengewa dual carriageway in Homa Bay town, wacha tukue wajinga kidogo Wajaluo. Kama tunaweza kuwa wajinga juu tunaona affordable housing inajengwa huko, wacha tukue wajinga juu hizo maendeleo za serikali zikuje huko. Sisi tumepinga sana, hata wengine wapinge. Juu tulisema hii serikali haitatusaidia, lakini sasa hii tunaona hii serikali inafanya nini? Inafanya kazi yetu. Hiyo ushuru yenye tulilipa kuanzia 1963 sasa hii ndio inafanya kazi pale. Na tukishukuru Mr. President, tunasema sisi ni wajinga. Wacha tukue wajinga na tupate maendeleo. Vile walikuwa wajinga na walikuwa wanapata nini? Maendeleo. Mr. Speaker, kwa hizo maneno nataka Wakenya tunafaa tuongee lugha moja. Nasikia watu wengine wanakuja hapa saa hii wanasema sasa tunafaa kama Wakenya tuongee lugha moja. Tutaongea lugha moja aje kama bado unatusi community ingine? Tutaongea lugha moja aje kama bado utaki community wengine akuwe president wako? Hii maneno hatutakubali. Last week niliona Wamunyoro alifungua kampuni yake, anasema ati yo sikiza wananchi. Sasa kama wewe ndio haukusikiza wananchi wakati wako, sasa nani atasikiza wananchi? The leadership of Rigathi Gachagua, we can't, Mr. Speaker, we can't promise Mr. Rigathi Gachagua that we can make him the president of this country. Being Matiang'i the president of this country is not different with William Samoei Ruto. So afadhali tuweke tu huyo Ruto tu. Ruto aendelee. Kwa hizo vitu zenye nasema, Mr. Speaker, naona Mr. Ruto sahi amejaribu. Juu hizi vitu zenye sahi ukienda Mombasa, ukienda Nyanza, ukienda Western, ukienda kila mahali, Tunapata leaders PS, CS, mnapata hapo. Lakini regime zingine walikuwa wanasema nini? Walikuwa wanafanya kazi gani? Watu 20 kwa community moja, alafu unataka tutuambie saa hii tuongee lugha moja. Wakati mlikuwa mnakula nyama hiyo, mlikuwa mnafungia nyinyi tu kwa nyumba moja. Kwa hivyo Mr. Speaker, kwa hizo machache nataka Wakenya wapendane na watu wafanye kazi pamoja.
Asante sana, Sergeant Atam. Peace, love and unity. Sawa.